Watakatifu, wanawake ambao ni mifano ya maisha ya Kikristo, ndio walikuwa wahusika wakuu katika mada ya siku ya sherehe, wanawake katika kanisa, waumbaji wa ubinadamu, ambayo ilifanyika alasiri tarehe 8 Machi 2023 katika Chuo Kikuu cha Kipapa cha Urbaniana Roma, kwa ajili ya maandalizi ya kongamano la kimataifa ambalo kwa mada hiyo hiyo litafanyika katika kipindi kijacho mwaka mmoja baadaye mnamo tarehe 7 na 8 Machi. Tukio hilo lilifadhiliwa na chuo kikuu kilichobobea katika malezi ya wakleri wa kimisionari pamoja na chuo kikuu Katoliki cha Avila, chuo kikuu cha Kipapa cha Msalaba Mtakatifu, kitivo cha taalimungu cha Kipapa cha Teresianum na taasisi ya chuo kikuu cha Kipapa cha mafunzo juu ya wanawake cha Malkia wa Mitume, kwa udhamini wa mabaraza ya Kipapa ya kuwatangaza watakatifu, utamaduni na elimu na uinjilishaji katika kitengo cha masuala msingi ya uinjilishaji ulimwenguni. Mkuu wa chuo kikuu cha Kipapa cha Urbaniana, Padre Leonardo Sileo, alifungua kazi hizo, ambaye alisisitiza haja ya kutambua uwepo wa watakatifu wengi katika familia nzima ya binadamu na haja ya kujifunza kuishi kwa uangalifu na matunda kutoka katika maisha ya watakatifu na utakatifu wa kike hasa. Na kwa upande wa Maria de Rosario Saez Yugwero, mkuu wa chuo kikuu Katoliki cha Avila, alirudi kwenye sura ya Mtakatifu Teresa wa Avila, mwalimu wa maisha ya kiroho, mfano wa mwanamke wa wakati wetu, na ambaye tunajifunza kutoka kwake kwamba furaha haiwezi kupatikana isipokuwa mtu apate uzoefu wa Mungu na katika maisha ya mtu mwenyewe. Alichukua safu ya mkutano wa vyuo hivyo vikuu kutazama madaktari wanawake wa kanisa na wachungaji wa Ulaya katika mazungumzo na ulimwengu wa leo ulioandaliwa mwaka mmoja uliopita tena Urbaniana, na ambao utafuatiliwa kama ulivyopangwa kwa mwaka ujao. Na kwa upande wa Askofu Mkuu Rino Fisichella wa kitengo cha masuala ya msingi ya uinjilishaji katika ulimwengu, alisisitizia utakatifu wa Jubilei ya 2025 na ambaye alitangaza kujumuishwa katika hija ya Jubilei ya njia iliyowekwa na walezi wanawake, madaktari wa kanisa, na kusisitiza kwamba mada ya utakatifu inavutia zaidi leo hii katika nuru ya mchakato wa safari ambayo kanisa linafanya zaidi ya yote kwa kusoma tena tabia ya watakatifu wa karibu ambao Baba Mtakatifu Francisco amekuwa akielezea kutoka katika wosia wake wa kitume Gaudete et Exsultate. Askofu Mkuu Fisichella alielezea kwamba maisha ya utakatifu yanaonyeshwa katika maisha ya kufuata na kwamba njia ya utakatifu inahusishwa na asili ya kanisa ambapo hakuna mtu anayetengwa na wito huu. Utakatifu ni dhamiri ya maisha kwa waamini katika wito kwa mtindo wa maisha thabiti unaoweka kusikiliza neno la Mungu kwanza. Kisha akikumbuka kauli mbiu aliyochagua Baba Mtakatifu Francisco ya Jubilei ya 2025 isemayo muhujaji wa matumaini, Askofu Fisichella alifafanua kwamba mwito wa utakatifu unahitaji hija inayohusisha uongofu wa moyo na kwamba njia ya utakatifu haijifungi yenyewe binafsi, bali huzaa utakatifu na kuutakasa. Naye katibu wa Baraza la Kipapa la mchakato wa kuwatangaza watakatifu Monsinyo Fabio Fabene alitoa maelezo kwa jumla kuhusu sababu ya kutangazwa kuwa watakatifu wa wanawake, akibainisha kuwa wanawake 26 walitangazwa kuwa watakatifu kwa kipindi hiki na Papa Francisco, 130 walitangazwa kuwa wenye heri, huku mchakato ukifunguliwa kwa wengine 151. Kwa hiyo wanawake watakatifu wanatoa mfano wa uwezo wa ustahimilivu, alisema Monsinyo Fabene, akibainisha kwamba mchango wa kimsingi unaoletwa na wanawake katika kiungo cha kanisa ni ule ule wa huruma ambao mara nyingi hurejewa na Papa Francisco, na kwamba jiwe kuu la utakatifu wa kike ni mapenzi ya kujikamilisha na kufanya kila wawezalo kwa ajili ya wengine. Na katibu msaidizi wa Baraza la Kipapa la Utamaduni na Elimu Bi Antonella Sharone Alibrandi, yeye alitoa mfano wa utakatifu wa kike na elimu kwa kutoa mfano wa sura ya Armida Barelli, mwanzilishi mwenza wa Chuo Kikuu Katoliki cha Moyo Mtakatifu, ambaye alitumia maisha yake yote, hivyo utamaduni huo ulikuwa wazi kwa kila mtu na zaidi ya yote kwa wanawake. Kuhusu utakatifu katika familia na ndoa, Bi Gabriela Gambino, katibu msaidizi wa Baraza la Kipapa la Walei, Familia na Maisha, alitoa mifano mbalimbali kuanzia na Gregori na bibi hadi wenzi wa ndoa Beltrame Quattrocchi. Leo hii kanisa linapata ufahamu wa familia nyingi za jirani ambazo zimeacha matokeo mazuri ya maisha ya Kikristo, alisisitiza, huku akionyesha kwamba ile ya wanandoa ni safari ya pamoja kuelekea mbinguni, ambapo utakatifu unajumuisha kuingiliana kwa mwelekeo wa mlalo na wima wa maisha. Lakini leo hii kuna utakatifu hata katika familia nyingine nyingi za kike, ambapo wanawake shujaa Walioachwa peke yao wanajaribu kuokoa mahusiano ya familia. Na Bi Christina Reis, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Kipapa cha Msalaba Mtakatifu, ambaye alionyesha yaliyomo katika mkutano wa wanawake uliopangwa kufanyika 2024, aliliambia Vatican News katika mahojiano kwamba wazo la tukio la siku mbili ambalo kamati ya maandalizi inafanya kazi ni kutafuta juu ya watu halisi, historia ya ukweli na maneno ya wanawake ambao wameishi uzoefu wa Kikristo kwa ukamilifu. Mwaka ujao kutakuwa na wanawake 10 wasanii wa ubinadamu ambao watajadiliwa kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Wanawake wanatofautishwa na kina ambacho wanapata maisha katika awamu zake zote, na kisha kwa uwezo kuzingatia watu hasa walio hatarini zaidi, na kwa ukarimu katika kusindikiza na kuchukulia kuwajali wengine. Kuhusu mchango wa wanawake katika kanisa, Profesa Reis alisema wanapaswa kutambuliwa hasa katika uenezaji wa imani.